Serikali imesisitiza dhamira yake ya kuongeza mapato yatokanayo na kodi ili kuiwezesha kujiendesha kwa fedha za ndani badala ya kutegemea misaada ya wahisani. Tupate taarifa zaidi.
Mimi sipendi kuwa waziri wa kuombaomba. Kwa nitapenda kuelekeza nguvu zangu kuhakikisha kwamba polepole nchi yetu inajitegemea kwa kukusanya mapato ya ndani kwa kiasi kikubwa.
Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amesema katika kufanikisha dhamira hiyo ni lazima kuwa na usimamizi mzuri wa makusanyo ya kodi pamoja na kuziba mianya ya uvujaji wa mapato. Dr. Mpango ambaye alikuwa kaimu kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kabla ya kuteuliwa kuwa waziri wa fedha na mipango, ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na waandishi wa habari baada ya kukabidhi ofisi hiyo kwa kaimu kamishna mkuu mpya wa TRA Bwana Alfayo Kidata.
Ni lazima tuhakikishe kwamba mfumo wa kodi ni rafiki kwa wafanyabiashara na wawekezaji, maana huyo ndiyo ng'ombe wa kukamua. Ukimkamua mpaka maziwa yakakauka, basi hata hiyo kodi hutapata. Lakini vile vile kuhakikisha kwamba basi zile kodi za kero, na hasa kwa Watanzania maskini wanaohangaika kujipatia kipato kidogo, basi tunahakikisha kwamba hizo kodi za kero tunaachana nazo.
Katika kipindi kifupi cha kuiongoza TRA, Dr. Mpango amefanikiwa kuongeza makusanyo ya kodi, hivyo amemtaka kaimu kamishna mkuu mpya wa mamlaka hiyo kuendelea kusimamia maadili kwa watumishi ili kuiwezesha serikali kufikia malengo.
Hatujaleta mfanyakazi mpya wa mamlaka ya mapato. Kama nilivyosema, wapo wazuri tu wataalamu wa kukusanya kodi. Tulichohakikisha tunafanya ni kwamba kila siku tulikuwa tunakumbushana na mameneja wa bandari, bandari kavu, vituo vyetu vya ukusanyaji wa mapato mipakani na hapa Dar es Salaam. Umekusanya kiasi gani leo, na je, tutafika kwenye lengo letu mwisho wa mwezi?
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Musa Kipanya.